Kila mwaka mpaka mwaka katika bajeti ya mwaka huu 2024/25 wizara imeshatenga kilomita 20 kwa sababu ya kuwakuza wanawake wazawa katika kiwango cha lami. Na hiyo lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba tunawatrain, maana zile ni kama training kwamba kila kandarasi tumegawanya katika kilomita 5 5. Kila mzawa mwanamke, mkandarasi mwanamke ambaye kampuni pia linaongezwa na wanawake watatekeleza kilomita 5 5 chini ya uangalizi na mafunzo kutoka kwa viongozi na mainjinia kutoka serikalini. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mmoja ya kuwa groom ili waweze kuqualify kufanya kazi kubwa na wakafanya kama kampuni moja moja. Sasa hivi tumeweka watafanya kama JV katika wakandarasi wenyewe wanawake, lakini tunategemea baada ya kuhitimu katika kazi hii na watakapopata mafunzo ya uendelezaji, tunategemea kabisa baadaye tunataka tuone makampuni makubwa ya wakandarasi wanawake yakifanya kazi kwa kilomita nyingi zaidi kuanzia kilomita 100 na kuendelea. Lakini hata hivyo pia wizara ikishirikiana na serikali kwa Wizara ya Fedha kwa kupitia PPRA na Wizara ya Ujenzi tumeendelea kulegeza masharti kwa wakandarasi wazawa. Wanawake, ninaposema wazawa ikiwa ni pamoja na wanawake, vile vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinasababisha wakandarasi wanawake wasiweze kuingia kwenye competition ya miradi mikubwa, vyote vimelegezwa na tunaendelea kulegeza pia. Hapo mwanzo katika sheria ya PPRA ilikuwa kampuni za wazawa iliweza kutangaza kwa wazawa peke yake ilikuwa ni miradi kuanzia bilioni 10 kushuka chini, lakini sasa hivi ni bilioni 50 imepanda. Kwa hiyo miradi kuanzia bilioni 50 kushuka chini itatangazwa kwa wazawa peke yao, haitakuwa international. Kwa hiyo ni juhudi ambazo serikali inaendelea katika kukuza makandarasi wazawa ikiwa pamoja pia na wanawake. Lakini hata hivyo pia mbali na makandarasi ambao wako registered, serikali inawakuza wakandarasi wanawake ili waweze kuwa registered. Kwa hiyo tuna program mbalimbali za kuwakuza wafanya wakandarasi ambao katika makundi maalum. Tuna kundi la labor base ambao purely ni wanawake katika mikoa yote. Kwa hiyo kila mkoa wa Tanzania kupitia taasisi ya TANROADS ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi inatangaza kazi za labor base kwa sababu ya kukuza wanawake katika vikundi, na wenyewe tunategemea sasa baada ya miaka miwili mitatu waweze kuwa registered na kuwa wakandarasi sasa kwenye makampuni ambayo yamesajiliwa. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi wanawake tuna mradi wa SIPO ambao ni wanafunzi wanawake kama amesikia ambazo nimetaja, karibia wanawake 3,200 wamehitimu na wanaendelea, wengine wamehitimu, wengine wanaendelea, lakini toto yake ni 3,200 katika mafunzo wakimaliza vyuo vikuu. Wanapomaliza vyuo vikuu inabidi wapite kwenye special program ili waweze sasa kuqualify na kuweza kutekeleza majukumu kama wahandisi, na baada ya hapo wanakuwa registered kama professional engineers. Na hii tunategemea kabisa kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi sana tunawapoteza wanapomaliza vyuo vikuu.
Naitwa Judith Odunga. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kongamano la wanawake makandarasi ambao kuna mambo mawili yamefanyika hapa. Kutakuwa na waliomaliza mafunzo kupata vyeti, na maana kwa ajili ya graduation yao wamepata mafunzo ya labor based technology, na pia wapo makandarasi wanawake na wadau mbalimbali wa serikali ambao wamekuja kwa pamoja kupata mafunzo ya jinsi ya kuendesha kampuni zetu, kujua mafanikio tuliyoyapata kwa kipindi hiki, maboresho ya sheria na mambo mbalimbali yanayohusiana na kazi zetu za ujenzi. Kwa sasa hivi wanawake makandarasi, kuna hawa PPRA tulikuwa tumewaomba waboreshe sheria zetu kwa ajili ya 30%. Wao wameshapitisha, lakini tunasubiri majibu ambayo yatajadiliwa na wabunge hivi karibuni. Kama unavyojua bunge liko kazini sasa hivi. Tulikuwa tumewaomba wapitishe maboresho hayo na pia kurekebisha sheria mbalimbali zilizokuwa zinamzuia mkandarasi mzawa kuweza kufanya miradi mikubwa. Kwa hiyo kuna vipengele kadhaa ambavyo wamevipunguza na pia wamepunguza mambo ya performance bond. Sasa hivi mtu hawezi kutoa performance bond ambayo ni 10% ya mradi, unaiweka kwanza kabla ya kuanza kazi. Sasa hivi mpaka uwe na mradi wa kuanzia bilioni 1. Himizo la kufanya kazi ambazo ziko ndani ya ubora na tunaelekezana Kukopa mikopo benki, na zipo benki mbili ambazo kwa sasa hivi zinatusaidia sana, zinatushika mkono. NMB wao wanatupa, unaweza nikaenda na miradi yangu 6, kila mradi wakanipa nusu au 40% ya ule gharama ya mradi. Kwa hiyo ninakuwa na uwezo wa kupata fedha ya kuweza kunisaidia kufanya kazi yangu. Lakini pia wapo CRDB. CRDB wao wanatoa advance payment wakishirikiana na Bodi ya Usajili wa Makandarasi Tanzania, ambao wanao mfuko wao kwa ajili ya advance payment bond ambao ni unaitwa Contractors Assistance Fund. Wanashirikiana na CRDB, wanakupa 15% ya pesa zile unaanza kufanyia kazi. Changamoto zinazotukabili kwa sasa hivi ni zipo, lakini si sana, ila ni mambo ya ucheleweshaji wa malipo.
Yani mwakilishi kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Sisi ndio tumeandaa mafunzo haya kwa kushirikiana na Umoja wa Wakandarasi Wanawake kwa kusapoti dhamira ya serikali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wakandarasi wazawa. Tumekuwa tukiendesha mafunzo mbalimbali, mafunzo ya muda mfupi, lakini pia kuna mafunzo ya muda mrefu. Na kwa kupitia mafunzo haya, baada ya kumaliza wanapewa certificates ambazo zinawasaidia waweze kutambulika na baadaye ipelekee wao waweze kusajiliwa na bodi ya ukandarasi.
Mgulani na ni hospitali ya Mgulani JKT, kulikuwa na maudongo, uchafu, barabara haifai, lakini nenda leo unakwenda hospitali pale kuna miundombinu imewekwa vizuri, mitaro, nenda kwa miguu, watu wanaotembea kwa miguu walk, alafu kuna nani barabara ya lami. Yote ile nimefanya mimi mkandarasi mwanamke na hakunishika mtu aina yoyote. Ukija sehemu nyingi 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 za mji huu wa Dar es Salaam, nimeshiriki kikweli kweli kufanya kazi usiku na mchana, napigania kufanya kazi bora ili niweze kupata kazi nyingine.
Tusaidie jina lako.
Naitwa Hidaya Amri kutoka kampuni ya Rahimi Company Limited.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.